Cha kijani. Cha kijani. Switch.
Nikataka kujua Mheshimiwa Anthony Mavunde amezaliwa na kukulia katika mazingira yapi, na natamani pia kufahamu katika utoto wake alikuwa vipi kwa ufupi.
Anthony Peter Mavunde ni mtoto wa mwisho kwenye familia yetu ya mzee Peter Mavunde na mama Veis Mavunde. Alizaliwa katika mazingira ya kawaida kabisa kama watoto wa Tanzania wengine wote walivyozaliwa. Anthony always katika utoto wake alikuwa ni mtu ambaye akikua alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mtulivu, na moja ya vitu ambavyo vinamleta kwenye utulivu kutoka utoto wake ni ile kuwa karibu na imani yake ya kidini, kwa sababu alikuwa ni mtumishi kule kanisani. Alikuwa mwanafunzi ambaye hakuwahi kutega hata siku moja, wala wazazi hawakuwahi kugombana naye kwa sababu ya yeye kutokuwa mhudhuriaji wa shule au katika darasa lake, toka anaanza darasa la msingi mpaka chuo kikuu Mzumbe.
So at least umeweza kumjua kwa kifupi tu Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye ni mbunge wa Dodoma mjini, na huyo ni baba yake mzazi. Na nikatamani pia kufahamu akiwa mtoto ni vitu gani ambavyo alipendelea kuvifanya zaidi akiwa nyumbani.
Nilimuona akiwa mtoto alipenda michezo, mpira, na kama mnavyomwona yeye ni mshabiki wa timu ya Young Africans, na wengine wanapenda michezo mingine, lakini yeye alipenda mpira. Lakini pia alikuwa mtu ambaye nilimuona anapenda kusikiliza taarifa ya habari. Alikuwa anapenda pia kusikiliza hotuba za viongozi mbalimbali, hususan Mwalimu Nyerere, baba wa taifa. Yeah.
Okay. Na kama wazazi ni kitu gani ambacho mlikigundua kwake na kiliashiria kuja kuwa Anthony huyu ambaye tunamuona sasa akiwa ni kiongozi?
Wazazi tuligundua kwamba ni kijana ambaye kwa jinsi maisha yake yanavyokwenda, kwa sababu ya utulivu wake na kupenda kwake kujiendeleza kielimu, tuliamini kwamba huyu ataweza kuyamudu maisha yake na akawa ni Mtanzania wa kuaminika kwa taifa lake. Lakini hatukujua yote kwamba siku moja anaweza kuwa mwanasiasa, anaweza kuwa hivi alivyo. Haya hatukujua. Hiyo ilikuwa ni siri yake Mwenyezi Mungu.
Na natamani pia kujua ni vitu gani ambavyo ukivitazama sasa hivi kwa kijana wako na kama mzazi vinakuremind yule kijana wako enzi za ukuaji wake.
Sasa hiyo unajua hapo kutakuwa na conflict of interest. Maanake unajua unapozungumza habari za mtoto na sijui mafanikio yake, mimi hainipi nafasi nzuri ya kumwelezea Anthony. Angekuwa mtu mwingine sawa, lakini nafikiri Watanzania wote wanamuona Anthony alivyo, anavyojitahidi kufanya kazi zake. Sasa sisi wazazi tukianza kuingia huko na kusema anafanya vizuri sana na nini, tutakuwa tutende haki, kwa sababu sisi ni wazazi na mtoto huyu anaitumikia taifa hili. Ni vema kama watu wengine wangelizungumza vizuri zaidi kuhusu mambo yake ya kazi, lakini sisi kama wazazi tumeridhika na mwenendo wake wa maisha.
Natamani kujua pia ukitoa uongozi ni karama gani nyingine ambayo amekuwa nayo toka utoto na pengine kama wazazi mlihisi hicho ndo kitu ambacho angeweza kuja kukifanya katika ukubwa wake.
Tulimuona Anthony alikuwa anaonyesha mifano mizuri mbele ya wenzake kwa kujitahidi kutenda matendo mema. Kama nilivyosema, aliamini katika dini yake, alionyesha, aliamini kwamba katika masomo yake alikuwa serious, na hata katika majukumu tuliyompa alionyesha kukua kwamba ni mtu ambaye atakuwa responsible, ni mtu ambaye yuko responsible, na kweli amekuwa responsible kama mtu mzima sasa. Kwa hiyo nafikiri sisi hatuwezi kusema zaidi ya hapo, lakini Anthony naweza nikasema kwa ufupi amejitahidi sana katika maisha yake kutenda yale yanayotegemewa na watu ambao wanaitwa watu wazima, watu ambao wanaitwa ni watu ambao wanaweza kutoa mchango kwa taifa lao.
Okay. Na Mheshimiwa Anthony tunayemuona leo, natamani kujua katika upande wa familia kipindi cha ukuaji wake alikuwa na play vipi pati yake kama mtoto wa familia?
Of course sisi tuna watoto wanne na yeye ni mtoto wa mwisho. Sasa responsibility yake kwenye familia, majukumu yote ya kifamilia ambayo yanatakiwa yafanywe na familia, participation yake ni nzuri, na tunamuona yuko responsible kuwatazama wazazi wake, kutazama familia yake, kuwatazama ndugu zake. Kwa hiyo naweza nikasema hayo kwamba yuko responsible yanayomhusu.
Lakini pia ningependa kujua ni kitu gani katika maisha yake amekuwa akikiongelea mara kwa mara.
La, yeye hakika amekuwa ni mtu ambaye anapenda haki, anasema hapendi kuona mtu anadhulumiwa au anadhulumika au anaonewa, na ndio maana pengine hatujui, ndio maana alichagua labda taaluma hata ya sheria ili aweze kuwatetea wanyonge. Hata nakumbuka wakati jaji anawapa vile vitu vyao vya baada ya kuhitimu ile law school, aliwaambia pale sio mahali pa kwenda kujinufaisha, pale ni mahali pa kwenda kuwahudumia wenye kuhitaji, wenye kutaka wapatiwe haki. Kwa hiyo naona ameishi katika hilo. Lakini pia kwa upande mwingine kwenye hobi zake kama nilivyosema, anapenda michezo na katika siasa yeye alisema, maana yeye hajawahi kufanya kazi yoyote, yeye alimaliza chuo kikuu akaingia moja kwa moja kwenye taaluma ya siasa. Yeye anasema mimi bwana, mimi ni naipenda siasa, ambayo ni jambo zuri. Unajua binadamu akiamua kitu anachokipenda na kutekeleza, kwa kweli hata Mungu anasema ndio, umetenda haki kwa sababu yale uliyotaka nimekupa.
Na okay, so kazi yangu ni kukufanya uyajue yale ambayo hukuwahi kuyajua kutoka kwa celebrities pamoja na wanasiasa wakubwa mbalimbali Tanzania kwenye Cha Kijani. And of course huyu alikuwa ni baba yake mzazi na mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini 104.1 Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, na ametuchana mastori kibao ambayo pengine hukuwahi kuyasikia na kwa mara ya kwanza umeyasikia kupitia the number one entertainment show, naizungumzia The Switch. I'm done.
Cha KIJANI. Cha KIJANI. Switch.